Hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Moja kwa moja pia unaweza kumfollow Instagram kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke ili upate taarifa bora kwelikweli za michezo na burudani. Ramadhani Mbwaduke, uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mimi niko vizuri bwana Sisco.
Ndio bana, sasa hivi mji watu wanazungumza lugha moja tu, usajili, wanasubiri thank you, wanasubiri welcome.
Yeah.
Bana, unazo hizo taarifa?
Of course, mtu yeyote anayefuatilia soka la nchi hii lazima atambue hilo kwamba hiki ndio kipindi chenyewe. Yes.
Welcome zimekuwa nyingi sasa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeona wachezaji wamesajiliwa pale, lakini bwana, usajili wa Che Malone Fondoh, yes, kama vile kidogo baadhi ya wadau wamekuwa wana mashaka mashaka nao, mzee wa data.
Fondo, yes. Kulikoni tena?
Na mimi ndio maana nikaamua nikutafute ili nikubwagie ili zigo ili watu waelewe imekuwaje alikotoka.
Haya. Hebu tusikie.
Watu wanazungumza kwamba timu ambayo ameichezea hasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika haikufanya vizuri.
Yeah.
Yeye ndo alikuwa mlinzi kiongozi, umeelewa vizuri kwenye timu yake imefungwa mabao kibao kweli kweli.
Ndio.
Tena wao ndo kama mambo yatakuwa mazuri, sijajua utatuambiaje, maana najua hizi wewe unazo.
Yeah.
Inaonekana kwamba timu yake ndio inaongoza kwa kufunga mabao mengi, umeelewa vizuri Na yeye akiwa kama mlinzi kiongozi katika hiyo timu.
Ndio. Yeah.
Simba hapa hawajapata kitu. Wadau baadhi yake wanaongea Simba hapo wamelamba garasa, wamepigwa.
Wamepigwa.
Bwana, hii imekaaje? Tuanzie hapo kwanza.
I say, kwanza inachekesha.
Ndio.
Anyway, tusicheke sana, inabidi tutoe tu ufafanuzi.
Ndio.
Kwanza tuseme wazi, usajili siku zote huwa ni kamari.
Okay.
Mchezaji anaweza kang'ara sehemu moja, alafu sehemu nyingine akafanya tofauti kwa sababu ya sababu nyingi zipo.
So dakta.
Wakati mwingine mifumo, wakati mwingine hali ya hewa, kuna mambo mengi. Kuna mambo mengine sio ya ndani ya uwanja, ya nje ya uwanja, kwa sababu wachezaji nao ni binadamu, unaweza ukajikuta wakacheza tofauti na matarajio.
Ndio.
Hiyo ipo dunia nzima. Kuna mchezaji enzi hizo anaitwa Shevchenko, alikuwa anatisha, amesajiliwa na Chelsea, hajawahi kung'ara.
Okay.
Kuna mchezaji anaitwa El Nino, kama unakumbuka, Fernando Torres, aling'ara sana Liverpool, Chelsea wakamchukua, hajawahi kung'ara kabisa, na walimnunua kwa fedha nyingi sana.
Ndio.
Sasa hilo huwa linatokea.
Ndio.
Sasa huyu Che Malone Fondoh, Simba ni miongoni mwa usajili bora kabisa wameufanya msimu huu.
Yes.
Sasa ikitokea tofauti, lazima tuweke wazi mapema, maana uwanjani ndo tutathibitisha swala ya maneno tunayotoa na maelezo, lakini yeye ndo atathibitisha uwanjani, hata akifanya vibaya.
Ndio.
Kwa mfano, sio kwamba ni kujihami kwa wale ambao wanamfuatilia vizuri, ni kwamba hilo litakuwa ni kawaida tu kama ilivyo kwa wachezaji wengine, imeshawahi kutokea kwingineko duniani na Tanzania hii. Lakini ukifuatilia vigezo vya kusajili mchezaji kama Che Malone Fondoh, huoni kama Simba wamechemsha.
Ndio. Okay.
Umri sahihi miaka 24, ambao ni prime age, tunasema umri sahihi kwa mchezaji ambaye ameshakomaa ukomavu wa kiakili na kimwili katika kucheza mpira kwa kiwango sahihi kabisa cha profession, cha weledi.
Ndio.
Lakini walikomtoa kule au watu wanaobeza na kuponda mengine, pengine kutokana na matokeo wanashawishika kusema hivyo, lakini acha niwafafanulie ifuatavyo.
Ndio.
Sio lengo la kutetea, ila kuzungumza facts. Tunasema fact based opinion, maoni yatokanayo na takwimu zisizobishaniwa.
Ndio.
Hapa tunapozungumza, huyu Che Malone Fondoh ndo mchezaji bora kuliko wachezaji wote waliopo Kameruni hapa tunapozungumza hivi sasa kwenye ligi kuu ya Kameruni. Upo.
Yeye ni mchezaji bora.
Yeye ndo mchezaji bora.
Mbali na timu yake kuonekana kwamba hai.
Kapewa tuzo juzi tu hapa tarehe 8.
Ndio.
Upo. Timu yake ndiyo bingwa wa ligi kuu ya Kameruni.
Okay.
Yeye ndo nahodha wa timu yake ya Coton Sports ya Kameruni. Upo.
Ndio.
Sasa mchezaji wa namna hii unamtilia shaka? Anyway, tuendelee. Yeye ndiye miongoni mwa wachezaji walioifanya Coton Sports ifuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Hapo kwanza sio kitu kidogo, kwa sababu wewe unajua ugumu wa kuingia hatua ya makundi katika timu unazozijua jua, kuingia hatua ya makundi unaona msala wake ulivyo.
Ndio. Yaani shughuli kweli kweli.
Fikiria kwa mfano Yanga yenye Mayele, au hapana kukera kutaja na watazamaji wako kutaja mfano wakati tunazungumza mchezaji wa Simba.
Hapana. Tunaweka sawa mambo yakae vizuri.
Yaani kuonyesha kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa sio kazi ndogo.
Ndio. Okay.
Yanga, hebu fikiria kikosi bora kilichopo, sio tu msimu huu na misimu mingine. Mara ya mwisho kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, unajua ni nini? Ni lini? Mwaka 1998 Yanga chini ya uongozi wa mwenyekiti almarhum marehemu Ngozoma Matunda haijawahi kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Kumbuka tusichanganye hapa, sizungumzii kombe la shirikisho.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo timu kuingia hatua ya makundi sio jambo dogo. Coton Sports wameingia hatua ya makundi. Yeye ni miongoni mwa walioiwezesha kuingia hatua ya makundi akiwa kama nahodha. Sawa. Kwenye kundi lao sasa wakajikuta wanakutana na miamba kwelikweli kwa sasa.
Ndio.
Walikutana na Al Hilal Omdurman kwenye kundi hilo, wakawa na Al Ahly ambao wamekuja kuwa mabingwa wa michuano, lakini walikuwa na Mamelodi ya Afrika Kusini.
Okay. Ndio.
Sasa wao wazuri ndo mabingwa wa Kameruni na hivi karibuni wamechukua tena ubingwa.
Ndio.
Lakini wamekutana hii miamba wakachezea wakapigwa zote kama wanavyosema watazamaji wako. Walifungwa mechi zote, hawajapata hata sare, na ndio timu iliyoongoza kwa kupokea mabao mengi kuliko zote 16 zilizofuzu hatua ya makundi.
Ndio.
Huo ni ukweli ubishani. Waliruhusu mabao 16. Wao wakafunga matatu tu. Katika hayo matatu moja assist alitoa yeye Che Malone Fondoh beki. Sawa.
Ndio.
Lakini iko hivi, unapotaka kusajili mchezaji bwana sisi, acha niwakumbushe tu watazamaji wako wafahamu vigezo. Ili timu isajili mchezaji kuna mambo yafuatayo ya msingi, baadhi ya msingi ya kuangalia. Moja, tunasema players performance katika kipindi husika. Ubora wake, kiwango chake alichoonyesha ni kwa kiwango gani katika kipindi hicho husika. Sasa kwenye kipengele cha kwanza hiki nitakifafanua, lakini la pili tunaangalia, je, anafiti kwenye mfumo? Yaani mfumo ambao mwalimu husika alio nao. Hapa tunazungumzia Robertinho kwa mfano, mifumo yake 4 2 3 1, 4 3 3, 4 4 2 Diamond. Hii mifumo Che Malone Fondoh anafiti moja kwa moja kwa sababu Coton Sports chini ya mwalimu Suleiman Abubakar mfumo wake mama ni 4 2 3 1.
Ndio.
Yeye akiwa katika hao wanne walinzi hao. Kwa hiyo kwenye mfumo anafiti. Kingine, mahitaji ya timu kwa nafasi ya mchezaji husika. Tunasema kwamba kwa mfano yeye ni nambari 9 kwa mfano.
Ndio.
Je, timu ina tatizo la namba 9 au wapo? Kama wapo hawatomhitaji huyo mchezaji hata akiwa na ubora gani, kwa sababu tayari wana wachezaji. Vinginevyo waondoe alafu ndio yeye aje. Sasa nafasi ya Che Malone Fondoh ni beki wa kati 4 au 5 upo. Sasa Simba hivi karibuni imewapoteza, imewaruhusu wachezaji wawili wa nafasi ya kati.
Ndio.
Linchpin kwa mfano katika kikosi chake cha kwanza tunazungumzia Joshua Onyango katolewa kwa mkopo kwenda Singida Fountain Gate.
Yes. Singida Fountain Gate.
Lakini kuna Momo Mohamed Ouattara ametoka. Kwa hiyo kwenye kipengele hiki anafiti kwa sababu timu inahitaji mchezaji wa nafasi yake. Sawa.
Ndio.
Lakini kitu cha tatu kingine tunachoangalia, thamani ya mchezaji. Tunasema market value and cost. Thamani ya huyo mchezaji na gharama za ujumla zinaendana na bajeti ya klabu, na wanaona kwa kweli hapa ni sahihi.
Ndio.
Simba kwa vyovyote, kwa sababu hizi sio taarifa za wazi, wameangalia wakaona gharama walio yani bei yake sokoni, lakini pia gharama za kuwa naye. Hapa tunazungumzia maslahi binafsi ya mchezaji, mishahara, kumlipia vibali vya kuishi nchini na vya kazi, wakaona wanamudu.
Ndio.
Hicho kipengele ni muhimu. Lakini kipengele kingine kuna kitu nasema potential and age. Huyu mchezaji ana kitu, atafika mbali? Yani lugha rahisi naweza kusema hivyo.
Ndio.
Yani alivyo ndo
Sasa hapo kwenye kitu wadau ndo wamechungulia, wameona bwana huyu hana kitu, hawezi fika mbali.
hapa. Nitafafanua kwamba huyu hiyo potential ana kitu, unaweza mkaongeza zaidi afa akafika mbali hapa alipo.
Ndio. Ndio.
Umri miaka 24 inaelekea kabisa anao uwezo wa kumeza vitu vipya, Simba atakuwa amejiridhisha.
Okay. Ndio.
Lakini pia na yani hiyo kufika mbali, lakini pia na umri ndio hiyo nilitoka kusema. Unao uwezo kukaa naye baada ya miaka miwili ukauza, kwa sababu atakuwa na miaka 26.
Ndio.
Lakini kingine ni kwamba inaambatana na hii, mnaweza mkafanya biashara zaidi tena, resell, mnaweza mkamuuza tena, kwa sababu mwisho wa siku mchezo wa soka, bwana Sisco na watazamaji wako, ni biashara.
Ndio. Yes.
Mchezaji mkiwa naye kama umri wake kwa mfano Fondo miaka 24, maana yake mnao uwezo wa kumuuza zaidi kama nilivyotoka kueleza.
Okay.
Yes, akaonyesha kiwango bora miaka 26 anauzika kuliko pengine angekuwa na miaka 37. Akionyesha kiwango bora miaka miwili na miaka 39 utamuuzia nani? Umeshaona? Kwa sababu katika soka miaka 30 assumptions, mafikirio ni kwamba wewe tayari huu umri mzee.
Shughuli. Okay.
Miaka inayozidi uwe na kiwango na uwezo wa ziada uendelee kucheza. Wapo wachezaji wengi tu wana zaidi ya umri wa miaka 30 na wanacheza vizuri sana. Kapombe tutoka kumtaja na miaka 31, wachezaji kama Saido Ntibazonkiza 36, wapo wengi, lakini linapokuja swala la kufanya biashara pana shida kidogo.
Ndio. Kina Saido. Yes.
Kwa hiyo ni jambo muhimu ambalo Simba watakuwa wameangalia, ambayo hapa nayo inatiki. Lakini kuna kitu anasema contractual situation, hali yake ya kimkataba vipi?
Ndio.
Yaani mkimsajili ampate matatizo ya kisheria. Bila shaka Simba wamemalizana na Coton Sports, hilo likawa sio tatizo. Narudi kipengele cha kwanza kile, uwezo wa mchezaji kwa nafasi yake. Kwa sababu unapotaka kusajili, swala la kiwango cha timu haliwezi kawa ndo kigezo cha kiwango cha mchezaji.
Okay.
Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Kiwango cha timu kinaweza kusaidia kujua ubora wa mchezaji, lakini ubora wa mchezaji sio lazima uendane na ubora wa timu.
What? Ndio.
Yes, isipokuwa mnaangalia yeye mchezaji mwenyewe kwenye nafasi yake, majukumu yake anatekelezaje, na mifano iko mingi sana, nitaielezea, ila tuanze kwa yeye mwenyewe. Sawa, Coton Sports ndo wame concede, wamepitisha mabao mengi sana 16 kuliko timu zote. Lakini yeye wakati anacheza je? Hebu tuangalie basi vigezo vya msingi kwa mlinzi. Huwa tunaangalia nini kwa mlinzi wakati?
Moja, kuna kitu kinaitwa tackling. Sawa? Huyu mwamba tackling katika mechi sita alizozicheza hatua ya makundi.
Ndio.
Kwanza hapa kuna kigezo kingine cha utimamu wa kimwili na kiakili. Kacheza zote sita. Kacheza dakika 540, ni 100%, hajakosa hata dakika moja uwanjani.
Ndio.
Hii nayo ni physical fitness, lakini pia na utayari pia na sio tu wa kimwili lakini pia na kiakili. Ndio maana ameaminiwa na kocha Suleiman Abubakar kwa mechi zote akiwa kama nahodha. Sasa tackling ambayo ni kuingia uvunguni kuchukua mpira bila kusababisha madhara kwenye timu yako. Huyu mwamba kafanya 5 kwa ufanisi. Sawa.
Ndio.
Kuna kitu tunaita interception. Tulishaeleza mara kadhaa, tunakumbushia. Kafanya mara 15. Mara 15 na ndo kinara kuliko wachezaji wote katika timu 16 zilizofuzu hatua ya makundi mpaka fainali ya ligi ya mabingwa.
Ndio.
Ukichukua kuna kitu tunasema minutes per interception.
Okay.
Yaani amecheza interception anazifanya, yani kunyang'anya mipira kila baada ya dakika ngapi?
Mwamba huyo Shea ambaye watu wanamuona kwamba kana kwamba hawezi kuisaidia klabu ya Simba.
Baadhi, tusiseme watu kwa sababu mimi nawe pia watu, mimi sisemi hivyo.
Ndio.
Baadhi.
Sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Sasa hizo interceptions 15. Anafuatiwa na nani? Na Mohamed Hani wa Al Ahly, naye amefanya interceptions 15, lakini Mohamed Hani kacheza interceptions, kapora mipira mara 15 katika dakika 1065 alizocheza uwanjani.
Okay. Ndio. Ndio.
Ni wastani wa kila dakika 46 anapora mpira. Huyu mwamba dakika 540 kapora mara 15 pia. Kwa hiyo ni kila dakika 36 anapora mipira.
Ndio.
Ananyang'anya bila kufanya vurugu yoyote, hachezi faulo wala nini, sawa.
Okay.
Lakini kuna kitu kinaitwa clearances. Clearances huyu bwana amezifanya kwa usahihi mara 6. Yaani kuosha mipira, kuiondoa katika eneo hatarishi. Kuna kitu wanaita blocking, kuzuia mpira usiende wavuni ukiwa umepigwa na wapinzani.
Ndio.
Huyu mwamba kafanya mara 3 kwa mafanikio.
Ndio.
Je, kuhusu pasi, huyu mwamba kapiga pasi 162, 85 kazipiga kwa wenzake wakiwa eneo la wapinzani.
Ndio.
Hizi zote sifa zake, lakini ana assist nishakwambia. Lakini watazamaji wako hasa la msingi niwaambie, kwa mchezaji mmoja ukiwa na mpira unaenda kushambulia ukakutana na wapinzani, yani walinzi labda watatu wa timu pinzani, unao uwezo wa kuwapita kwa urahisi sana kama una uwezo wa ziada. Yaani wachezaji kama Messi, si ndio?
Ndio.
Na wengineo tunawajua. Sawa? Hata Chama, sawa, eh? Maana tusiende mbali huko, eh? Lakini pia hata mtu kama Mayele anaweza kufanya hivyo. Yaani nimetoa tu mifano hapo, wachezaji wengi ambao ukimwachia watu watatu akawa na space ana mpira, anawapita wote, anafika langoni akiamua. Zipo mara kadhaa anaweza kazuiwa, lakini anaweza akafanikiwa. Na sio tu watatu, hata zaidi ya watatu. Mchezaji mmoja unao uwezo kuwazidi wachezaji zaidi ya mmoja kwa lugha nyingine.
Ndio.
Yaani wanaweza kukuzidi idadi, lakini wewe una mpira na unashambulia, unao uwezo kuwazidi. Hapa tumeelewana vizuri?
Ndio.
Hapa nasisitiza sana na maana yangu. Kwenye kuzuia ni ngumu mno we mmoja kuzuia watatu wanaokushambulia. Sijui unanielewa? Umeelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri sana.
Kwa sababu unapozuia unafanya majukumu kama matatu ya msingi. Kwanza kuna kitu kinaitwa zone marking, yani space marking, uangalie nafasi.
Okay.
Kusiwe na nafasi ambazo wapinzani watazitumia kuja kuwadhuru. Wakati unaangalia nafasi, lazima pia uangalie mpira nafasi yake nayo vipi. Yaani mpira nao ufanye marking ya mpira ulipo. Yaani unaangalia nafasi wapinzani wasije wakachanuka wakakuacha, lakini na mpira ulipo pia lazima ufuatilie, ujue uko wapi.
Ndio.
Sawa? Sasa katika mazingira kama hayo utajikuta labda wewe roboti au uwe Superman au vipi, kwa maana kwamba wao wachezaji wanakujia watatu au wanne, wewe uko peke yako. Maana yake hapo akishakuzidi idadi wewe unazuiaje sasa watu wanne? Kwa mfano wamekaa vizuri, maana labda afanye uzembe tu nyang'anye huo mpira. Wako watatu wanakujia, wana mpira. Ukienda kwa mchezaji A anampasia B, ukienda kwa B anarudi kwa A, ukienda kwa A anarushia anampasia C. So anakupiga rondo ile safa bwege, watakufunga tu. Kwa hiyo kwenye kuzuia ukiwa peke yako huwezi kuzuia watu watatu. Huyu mwamba alikuwa kwa nafasi yake ni mlinzi wa kati wa Coton Sports. Wanaposhambuliwa kwa mfano amezidiwa namna yeye afanyeje? Hata akiwa mchezaji mzuri sana afanyeje sasa? Sijui unanielewa?
Yes.
Lakini sio hilo tu. Kwenye kuzuia lazima kuwe na organization imara katika timu ambayo wewe mmoja huwezi ukatosha peke yako.
Ndio.
Sasa yeye cheza yake. Kipa wao nazungumzia hapa Gladin Alamba Tanan. Namba 2 nazungumzia Hasana Mamadu. Lakini namba 3 nazungumzia Huzaifa Yusuf. Pale katikati anacheza na mwenzake anaitwa Ngoni Ali. Mbele yao viungo wa ulinzi ndio unamkuta pale kuna mtu anaitwa Jawal Kaiba, halafu kuna mtu anaitwa Bryce Eboje. Sasa cheza yao katika kuzuia haikuwa nzuri as a team.
ila yeye mmoja amekuwa outstanding performer.
Ndio.
Ukiangalia vigezo nilivyotoka kuvitaja, anafanya vizuri zaidi kuliko wenzake, ijapokuwa wameruhusu mabao mengi. Kwa hiyo kuonyesha kana kwamba kwa vigezo vya yeye binafsi, sio timu. Timu imefanya vibaya, lakini yeye mwenyewe binafsi kafanya vizuri, ndio maana Simba wameshawishika, wamemchukua na wala hawatakosea.
Ndio.
Kwa sababu nakupa mifano sasa. Nakupa mfano mmoja wa Ulaya, alafu nakupa mfano wa Tanzania, nitakuwa nimemaliza maelezo kuhusu hili. Mwaka 2016-17 katika ligi kuu ya England kuna mchezaji anaitwa John Stones.
Ndio.
Alikuwa katika timu ya Everton. Timu ya Everton ilimaliza ya 7 kwenye msimamo.
Okay.
Iliruhusu mabao 44. Huyu mwamba Johnson akiwa miongoni mwa mabeki wa kati. Licha kwamba timu yake iliruhusu mabao mengi, Manchester City ni miongoni mwa klabu zilivutiwa mno na Johnston, ikamsajili.
Ndio.
Mpaka leo ni miongoni mwa wachezaji nyota ndani ya klabu ya Manchester City ambao ni mabingwa wa England, ligi kuu ya England, mabingwa wa FA ya England, lakini mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Ndio.
Johnston akiwemo katika hicho kikosi. Simeshanielewa?
Yes.
Huyu ambaye wakati wanamsajili Everton ilikuwa inapitisha mabao mengi kiasi hicho.
Ndio.
Hiyo nimezungumza mfano wapi? Ligi kuu ya England. Tuje Tanzania.
Ndio.
Msimu wa 2019-20 timu ya Coastal Union ilikuwa na ukuta wa wachezaji bora sana pale nyuma. Katikati kulikuwa na walinzi. Kuna mtu anaitwa Ame Ibrahim, alafu kuna mtu anaitwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ameali Mwamnyeto hatari hiyo.
Wazuri sana, waling'ara sana, lakini Coastal Union msimu ule ilifungwa mechi 13. Upo.
Ndio.
Lakini sio hilo tu, iliruhusu mabao 33 yenyewe ikifunga mabao 30. Katika mechi mojawapo walicheza na mnyama Simba. Hawa mabwana, hiyo mechi mojawapo walipigwa goli 8-1. Katikati kuna Mwamnyeto, kuna Ame.
Ame Ali.
Yes.
Ndio.
Matatu alifunga Meddie Kagere, alipiga hat-trick. Emmanuel Okwi alipiga hat-trick. Alafu bao lingine alifunga Chama, ilikuwa kuna Chama na lingine alifunga nani, nimemsahau mwingine.
Ndio.
Kwa ufupi yakawa magoli 8 wameruhusu Coastal Union.
Okay.
Wao wamefunga moja, alifunga kuna mchezaji anaitwa Rising Hafidh alifunga bao moja. Walifungwa 8-1.
Ndio.
Ukuta huo Mwamnyeto na nani na Ame.
Ame Ali.
Msimu ulipomalizika, klabu kubwa, klabu mbalimbali zilikuwa zinawania huduma ya wachezaji hao.
Ndio.
Simba wakampata Ame, Yanga wakatoa mamilioni wakampata Mwamnyeto. Kumbuka timu iliyopigwa 8 na Simba, timu iliyoruhusu mabao 33. Mabeki wake wakati ni pamoja na Mwamnyeto. Je, Yanga walichemsha?
Hapana.
Na hapana yako sio ya bla bla wala sio ya maneno, kwa sababu hapa tunapozungumza Mwamnyeto anakiwasha mno. First 11 Yanga sasa hivi panga pangua kama aumwi. Mara nyingi katika mifumo mwalimu aliyepita Nabi alikuwa akosekani katika mechi za mwisho.
Yes.
Ligi ya kwenye kombe la shirikisho aling'ara sana, alishiriki kuipeleka Yanga fainali ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Ligi kuu Tanzania bara kaisaidia Yanga kutoa ubingwa wa pili mfululizo. Katika kombe la shirikisho yeye ni miongoni mwa waliopiga pasi nyingi. Baada ya Bangala Litombo pasi 421, kulikuwepo na Dickson Job, halafu anafuatia yeye alipiga pasi 303.
Ndio.
Cheza vizuri sana. Leo hii ndio nahodha wa Yanga. Leo hii timu ya taifa, Taifa Stars ikiitwa hakosekani.
Ndio.
Lakini wakati anasajiliwa na Yanga ndio timu ambayo alikuwa anaichezea Coastal Union ndio iliruhusu goli 8 dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo ubora wa Mwamnyeto, ubora wa Ame by then haukushindwa kujidhihirisha, kuonekana na kutakiwa na klabu kama Simba na Yanga eti kwa sababu Coastal ilikuwa haifanyi vizuri. Tunazungumza mchezaji mmoja mmoja, performance yake. Mifano iko mingi mingi mingi. Hata Sadio Mane wakati anasajiliwa na Liverpool ametoka Southampton ambayo haikuwa inafanya vizuri sana msimu wanamsajili, ilimaliza ya 7.
Ndio.
Hapa tunazungumza Southampton imeshuka daraja kabisa. Lakini mifano iko mingi kwa ufupi. Pamoja na maelezo yote haya ambayo yanamfavor ni mazuri kwa Che Malone Fondoh, changamoto zipo kwake.
Okay.
Mojawapo kubwa ambayo naiona na benchi la ufundi chini ya Robertinho anapaswa kufanyia kazi ni kwamba yeye anapenda sana kudribble dribble mipira.
Ndio.
Ni mzuri wa kukokota mipira.
Okay.
Sasa ikitokea kwa mfano anacheza na nani? Na Inonga Baka. Inonga Baka naye huwa ananogewa, anapenda pia kukokota mipira.
Ndio.
Sasa wakati mwingine hao wote wakiwa na kaliba hii, maana yake wasipokuwa makini inaweza ikawa wao chanzo cha madhara langoni kwa Simba. Kwa hili bila shaka atalifanyia kazi kwa sababu ya sifa hiyo ya kupenda kukokota mipira. La pili, saikolojia.
Ndio.
Alikotoka kwenye michuano ya Afrika, hatua ya makundi, ligi ya mabingwa, timu yake ilikuwa ya kufungwa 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 100%. Ndio maana tumesema imefungwa magoli mengi kuliko timu zote, mabao 16.
Ndio.
Yeye akiwa ndio miongoni mwa vitasa muhimu pale katika timu yake ya Coton Sports, akiwa katikati. Sasa lazima benchi la ufundi la Simba chini ya mwalimu Robertinho katika kujifua kwao huko Uturuki na hata watakaporejea, basi wamlete katika fikra kwamba kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF pindi watakapoianza, hata michuano ya African Super League, Yeye awe na fikra za ushindi ushindi ambazo ndo Simba wanapenda, kwa sababu kinyume chake, unajua bwana Sisco, ukizoea kufungwa fungwa kama timu, maanake timu iliyotoka imefungwa fungwa 100% inaweza ikawaletea madhara pia.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika miongoni mwa changamoto za haraka haraka ni pamoja na hilo. Lingine, isitokee akaingia katika mtego wa kutaka kuoverdo. Unajua matarajio ni makubwa sana kwake, amekuja na CV kubwa, mchezaji bora sijui wa Kameruni kama nilivyotoka kueleza, nahodha wa timu ya taifa ya Kameruni iliyoshiriki michuano ya wachezaji wa ligi za ndani ya CHAN.
Ndio.
Sasa sometimes mchezaji namna hiyo akishatua anataka kwa haraka sana aweze kuwachota mashabiki wa timu yake mpya, kwa waajiri wake mpya wapya, acheze vizuri sana ili atimize kile ambacho amekitarajia. Hasa wakati mwingine unajikuta unafanya vitu kwa kupitiliza, mwisho wa siku inaweza kukuletea madhara katika kiwango chako, yani ukacheza kinyume cha matarajio ikakudhuru kwa sababu tu ya kuwa na usongo sana wa kufanya vizuri sana.
Ndio.
Sasa hii inaweza ikawa changamoto. Lakini kingine, katika mechi kubwa kubwa sasa kimataifa, kwa uwanja wa Mkapa hapo mashabiki huwa wanajaa 60,000 plus. Tanzania kama kawaida, timu ikifanya vizuri hawaiangushi, hususan mashabiki wa Simba.
Ndio.
Sasa hii ni atmosphere kwake inaweza ikawa mpya, kwa sababu ni mara chache chache kule katika klabu yake ya Coton Sports kujaza watu 60,000 plus katika mechi zao, hata katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa hizi karibuni iliyoisha karibuni. Sasa kwa Simba atakumbana na nyumi la namna hiyo. Hii nayo akifanya mchezo inaweza ikamsumbua katika kutaka kucheza kwa kusikia sauti au kule kushangiliwa na watazamaji na mashabiki. Sasa hilo nalo ina maana lazima aandaliwe kisaikolojia ili asije akaleta madhara. Hizo ndio changamoto ambazo naweza kusema kwake, licha ya mazuri kutoka kuyasema kuhusiana na huyu Che Malone Fondoh.
Ndio, asante.
Kwa hiyo hapa namaanisha kwamba Che Malone Fondoh, mchezaji bora ligi kuu ya Kameruni, nahodha wa timu ya taifa ya Kameruni, wachezaji wa ligi za ndani, wakosee kote huko.
Yes. Yes. Hapana. Ndio.
Kwa hiyo Simba wako sahihi, huyu ni mchezaji sahihi. Swala ni kwamba tusubiri sasa kwenye mechi zitakavyoanza, msimu utakapoanza rasmi kucheza, yaliyomo yamo, ambayo natahadharisha kabisa, hata kama kianda perform bado haitakuwa sababu kwamba eti Simba wamechemsha kupata mchezaji asiye sahihi.
Ndio. Ndio.
Mchezaji mwenye maelezo aliyokupa kutoka taifa la Kameruni, unakoseaje sasa? Na Simba wameshinda vita kwa sababu zilizokuwa zikimwania pia timu nyingi. Simba wameshinda vita kwa maana ya dau lile wenyewe mnaita mtee, mafedha.
Mte. Ndio.
Yes, kwa sababu wako vizuri kifedha wakampata na malengo yao makubwa mchezaji huyu mimi ninavyoona ataenda kuisaidia Simba. Lakini ikiwa tofauti, basi sio uhalali kwamba Simba wamechemsha kumleta kwa sababu Coton Sports imefanya vibaya katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. La hasha. Yeye mchezaji mmoja binafsi kiwango chake kilishawishi, hata mimi naona walichofanya au timu ya scouting, timu ya usajili ya Simba ilikuwa sahihi kwa Che Malone Fondoh.
Ndio. Ndio.
Yes, haya ndio maelezo yangu kuhusiana na hilo.
Sawa bana, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, hakika umezungumza mawe mawe na mawe kweli kweli na ameeleweka.
Kama umeelewa Bwana Sisco, natumai na watazamaji wako watakuwa wameelewa.
Ndio.
Shukran jazila.
Mimi nakwambiaga lakini kila siku kwamba Ramadhani Mbwaduke, wewe una kitu wewe.
Basi nashukuru kama ndio hivyo. Mimi nakuaga bwana, acha mambo yako.
Utafika mbali. Utafika mbali wewe. Ramadhani, wewe una kitu, utafika mbali.
Haya bwana.
Bwana ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tumepiga naye story. Wewe ambaye ulikuwa haujaelewa elewa data za Che Malone Fondoh, sasa naamini kuna kitu umekipata kweli kweli kutoka kwake Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Simba hawajakosea bwana, kwa mujibu wa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Nyuma ya kamera ni Brown James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwaheri.